Kwa taarifa hiyo. Kwingineko, wataalamu kutoka eneo la Nyanza wamehimizwa kuwa mstari wa mbele katika mijadala na utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika eneo hilo. Akihudhuria mkutano wa awali wa kongamano la kimataifa la uwekezaji katika eneo la Nyanza, waziri wa mawasiliano na uchumi wa dijitali Eliud Owalo alielezea masikitiko yake kwamba wataalamu wengi katika eneo hilo hawajihusishi katika masuala ya maendeleo kwa kuhofia athari za kisiasa kutokana na mkanganyiko kati ya siasa na maendeleo. Achola Simon anatueleza zaidi.
Waandalizi wa kongamano la kwanza la kimataifa la uwekezaji la Nyanza linalotarajiwa kuandaliwa mwishoni mwa mwezi huu walikutana na wafanyabiashara wa Kisumu huku wakiendelea kupigia debe mkutano huo.
We have been perceived as a region that has laid back on development over the years. Various reasons known to all of us. The lack of industry creation, the protection of the industrial growth of the region, the impunity that surrounds us all, the poverty that is evident in our region, the unemployment that has been created by the lack of industry creation.
Ni katika mkutano huo ambapo waandalizi hao waliwahimiza wawekezaji kutumia fursa zinazopatikana katika sekta ya uchumi wa maji, uchukuzi na sukari.
Nyanza International Investment Conference is therefore opportune for the counties and investors to not only share experience and network, but to also sustainably initiate and cement investment pathways to actualize the full potential of the region.
The biggest opportunity is the blue economy, which is a very topical subject now internationally. If you mention blue economy, that is where the money is going to. But we in Nyanza, we have this giant lying and not doing anything with it.
Aidha, walitoa wito kwa wenyeji kukumbatia mbinu bora zaidi katika kushughulikia masuala ya kisiasa, kudumisha imani ya wawekezaji. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Dijitali Eliud Owalo alitumia fursa hiyo kutoa wito kwa wataalam kutoka eneo hilo kuwa katika mstari wa mbele kuwajibisha viongozi hasa katika masuala ya maendeleo.
Why is it that we have got professionals from Nyanza who don't want to soil their hands in the development agenda and are leaving everything to the county government and the national government? Yeah? Granted, it is not the business of government to compete in business with business. The business of government is to create an enabling environment for the private sector to exploit their full potential.
Haya yanajiri huku baadhi ya magavana kutoka eneo hilo wakiwakosoa waandalizi wa mkutano huo kwa madai ya kutowashirikisha katika maandalizi. Achola Simon, Dira la Magwiji kutoka kaunti ya Kisumu.
Na mbali na hayo, aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga ameahidi kuhakikisha kuwa mataifa ya bara Afrika yanapambana na ugaidi kwa kuzingatia sheria kuhusu haki za kibinadamu iwapo atachaguliwa kuwa mwenyekiti wa tume